Kosa lako siku ni kuniingiza kwenye kile chumba, afu mimi nijua kile chumba mume wako ni mshikaji tu kama ulivyo wewe.
Tuachane na hayo. Yaani hapo unavyoniona ndo nimeshafukuzwa, yaani nimeachika.
Nilijua tu hicho ndo kitakachokutokea. Alafu kitu kingine, siku shoga yangu, nimesikia umjali mumeo. Wewe ni simu mwanzo mwisho, na hicho ndo kilichomtia hasira.
Kwa hiyo nataka nimjali kwa kipi? Nimjalije yani? Eh? Si tumeajiri dada wa kazi pale, kazi yake nini? Anafua, anapika, anafanya kila kitu. Mimi nataka nimjali kivipi?
Hapana, hapo sisi wanawake ndo tunapokosea. Unamwacha dada wa kazi anafanya kazi tena mbele ya mume wako, anapika, anafua. Muda mwingine waume zetu wanapenda mapishi yetu siku. Hebu tenga muda wa kuwa na mume wako bwana.
Haya, nafanyaje sasa? Unanishaurije?
Mi sina cha kukushauri. Hapa nilipo mwenyewe sijaolewa, ila mume ndio naye namheshimu kama mboni ya macho yangu.
Kwa hauna cha kunishauri, si ndio?
Ah, kwa shoga yangu mimi nakushauri nini?
Kwa huo ndo ushoga.
Ndo ushoga bibi, ulilolivuna ndo ile, mbo kapambane. Mimi.
Ala. Unasemaje? Sawa, nakuja sasa hivi hapo. Shoga, majanga mengine kwa Yesu.
Nilijua jamani, na shoga ana majanga. Sipumui. Janga, janga, janga. Jamani. Siku. Hapana jamani.
Halo. Hey.
Dada, sasa hivi tena?
Salama tu, za huko tena?
Salama kwaje?
Ndo nafika nyumbani sasa hivi.
Yaani dada, huwezi kuamini, mambo yameshaharibika huku.
Unasemaje?
Mambo yameharibika. Huyu mshenga kaniletea talaka sasa hivi.
Hey. Subiri nakuja sasa hivi.
Haya dada, nimechanganyikiwa sana.
Ndiyo mama yangu, ninakusikiliza.
Mimi sina shida, huyu mwenyewe mmemfahamisha na analijua.
Hapana, nilihitaji kujua kutoka kwenu kwanza, alafu ndipo kisha niweze kumwambia Dina.
Mimi siwezi kusema lolote kwa sasa, kama jambo kwanza ndio limenifikia. Naomba mnipe muda nilifikishe sehemu husika, kisha nitakwambia. Cha msingi, ongea kwanza na Dina.
Sawa mama, nitafanya hivyo na pia nitaongea na Dina. Endapo akikubali, basi nitapaswa kujua kwamba ni nani wa kumuona ili kuhusu kushughulikia masuala yote.
Yote utayapata kwa Dina baada ya kukubaliana. Nitampa mwongozo naye atakupa mwongozo.
Asante mama, nashukuru na pole kwa usumbufu.
Usijali, karibu sana baba. Asante. Alhamdulillah.
Kuna nini tena mama? Mbona unaniangalia tu afu ongee chochote?
Nikuulize wewe mwanangu, kwanza nimekuja na jambo la kutushtukiza.
Jambo gani tena?
Unataka kuniambia hujui chochote mpaka sasa?
Hakuna ninalolijua tofauti na ugomvi wa bosi wangu na mkewe na nilikusimulia jana.
We Dina wewe. Basi sawa, tutaongea baadaye. Usizime simu, bosi yako atakupigia.
Ananitisha au anataka kunifukuza kazi?
Si jambo baya, kuwa na amani mwanangu.
Basi sawa, ngoja mimi nikaendelee na shughuli za jikoni.
Haya.
Kaka, kwa hili umekurupuka. Tena umekurupuka kabisa.
Ya ndugu yangu, sijategemea kabisa kama unaweza kuzungumza kitu kama hicho. Naomba nikuhakikishie katika maamuzi yangu katika maisha yangu haya, katika amuzi ambalo nimelifanyia umakini mkubwa tena kwa muda mrefu ni hili. Na ndio maana nimekuita wewe kama jamaa yangu wa karibu ili tuweze kushauriana juu ya jambo hili.
Na kwa nini awe Dina? Asiwe mwanamke mwingine kabisa tofauti na Dina.
Swali lako ni zuri sana. Unajua, tangu nimeoa pamoja na changamoto zote ambazo nimezipata kwa huyu mwanamke, lakini sijawahi kuona mwanamke yeyote zaidi ya huyu mke wangu.
Kaka, haujanijibu swali langu. Kwa nini awe Dina?
Usiwe na haraka ndugu yangu, ndio nakuja kwenye hasa swali lako la msingi, kwa sababu swali linahitaji maelezo ya awali kwanza.
Sawa, nakusikiliza.
Kama nilivyokuambia, tangu nimemwoa mke wangu huyu sijawahi kuona mwanamke yeyote nje. Na napozungumzia Dina, Dina ni mfanyakazi wangu, yaani yote ninayokutana nayo yule binti anayafahamu vizuri sana, lakini pia vile vile mpaka na matatizo yote haya yanapitia na mpaka inafika mahali naamua kutoa talaka, anayafahamu vizuri sana, na ninaamini kwamba atakuwa amejifunza kitu fulani, na jinsi ambavyo nimemsoma. Unajua mimi ni mtu mzima eh? Ninaangalia mfanyakazi anavyofanya kazi, ninaangalia anavyowajibika mle ndani. Unajua ndani ya nyumba yangu ile ukiangalia kuna kamera nyingi ziko pale eh? Unafuatilia, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye sio yuko bize kama mke wangu alivyo, muda mwingi yuko bize na simu. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba kutokana na aliyokuwa anayaona na jinsi ilivyokuwa mpaka inafika mahali mimi natoa talaka jana, Dina anafahamu kuna somo kitu fulani amejifunza Dina kutokana na haya.
Kama nakuelewa hivi, unaweza kuongezea maneno mengine ili uweze kukamilisha uelewa wangu.
Na kabla sijafikiria kumwoa Dina, lakini ameshaishi kama mke wangu ndani nyumbani kwangu.
Unataka kuniambia umeshawahi kushiriki naye tendo?
Hapana, nilijua utafika huko na utafikiria hivyo. Ni hivi ndugu yangu, huwezi amini kwamba kazi zote za nyumbani na majukumu yote ambayo alikuwa anatakiwa afanye mke wangu kwa ajili yangu mimi, alikuwa anafanya hayo Dina. Naona hiyo eh? Na huwezi amini kwamba ilikuwa inafika mahali hata namuuliza mke wangu kuhusu jambo lolote linalohusu pale ndani nyumbani kwangu, ananiambia nimuulize Dina. Yeye muda wote yuko bize na simu, alikuwa afahamu chochote kuhusiana pale ndani, nini kimeisha, nini kimebaki, nini kinahitajika, muulize Dina. Sasa je, huyu hajaishi kama mke wangu ndani ya nyumba yangu pale?
Kwa hiyo unataka kuniambia mke wako ndio umemwacha mazima?
Oho. Ndugu yangu, nakueleza kabisa kwamba mimi nimefanya maamuzi kutoka moyoni, simuhitaji tena yule mwanamke. Unanielewa? Sijawahi kukutania hata siku moja. Katika hili niko serious. Unajua mke sio kitu kidogo.
Na ni kweli unampenda Dina au unataka kuwa naye kwa ajili ya kuwa unapunguza stress zako?
Hapana kaka, yaani nimempenda kutoka moyoni na sijawahi kuona upuuzi wowote kwa yule binti tangu amekuwepo pale nyumbani.
Okay, mi niko tayari kukusapoti na kushirikiana na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua, njia kwa njia, kila sehemu tutashirikiana wote.
Ni sawa, lakini unajua bado jambo ambalo bado sijalikamilisha ni kwamba kuongea moja kwa moja na yeye mwenyewe Dina, kwa sababu nimeongea na mama yake, mama yake naye akarusha mpira kwa Dina. Kwa hiyo sasa nitakapokuwa nimeongea naye na kila jambo limekwenda sawa, nitakujulisha ndugu yangu.
Mama yuko sawa. Siku zote kwenye kuhesabu hauwezi kuanzia 10, unahitajika uanzie moja ndio uende mpaka 10. Cha msingi Ni kumtanguliza Mungu, kufanya maombi kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo lako. Hakika Mungu ndio ufumbua kila kitu na Mungu ndio utenda. Hivyo unahitajika sana ufanye maombi. Usimame usiku, uswali kwa ajili ya kumwomba Mungu wako. Mungu atajibu maombi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo yataenda vizuri. Ni kumtanguliza tu Mungu. Kila kitu ni nia.
Siku mwanangu, nyamaza kulia mama. Haya yote yatakwisha. Hebu inuka, inuka ukatulie ndani. Yote yatakwisha mama, nyamaza. Nitamaliza haya yote mwanangu. Mama Siku mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Hii talaka wala isiwasumbue kabisa. Mambo yote kesho nitayamaliza. Leo tumwache tu hasira zake zitulie kidogo.
Dada, nimechanganyikiwa. Yaani ukisikia kuchanganyikiwa ndio huku. Jitahidi basi. Naweza nikampoteza huyu mtoto. Maana toka amefika hapa ni kulia, ni kulia tu. Sasa sijui nifanyeje dada yangu.
Wala usiwe na shida mdogo wangu, yote nitayamaliza yote.
Eti nashukuru nimeshakuelewa dada yangu. Jitahidi basi.
Wala usiwe na wasiwasi.
Nimeongea naye mchana.
Kwa nini alisemaje?
Yeye mwenyewe amekubali.
Ni sawa kama mwelewaji amekubali, waambie walete posa mapema. Hapa hakuna mpango tena kuchelewa chelewa.
Sawa, nitawaambia.
Unipe jibu mapema, mapema lakini Mama Dina, kwa sababu gani haya na mimi nipange ratiba zangu vizuri. Haya mambo sio kukurupuka.
Usihoji sana Dina. Unapaswa tu kutambua kwamba nataka kukuoa. Na ndio maana niliamua kukurudisha nyumbani na nilikwambia kwamba nataka kuongea na mama yako.
Kabla sijakujibu, kuna vitu nataka kujua kadhaa kutoka kwako. Ingawa awali ulikuwa bosi wangu, kwa sasa tunazungumzia maisha yetu, mimi na wewe.
Sawa, uliza na kusikiliza.
Ni kweli unataka kufunga ndoa na mimi?
Yes, ni kweli. Nataka kufunga ndoa na wewe.
Na mkeo utampeleka wapi?
Kuhusu huyo usihofu, maana nimeshatoa talaka.
Una uhakika na unachokiongea?
Kabisa, sikudanganyi Dina.
Basi sawa, mimi nimekubali kuwa mkeo, lakini nina ombi moja tu kwako.
Niambie.
Ukinioa sitaki kukaa hapo kwako.
Najua hilo, nimeshafanya mpango wa kutafuta nyumba mahali pengine, kwa hiyo tutahama pale.
Basi sawa, kama umefanya hivyo, karibu.
Nashukuru sana.
Asante, usiku mwema.
Asante, nawe pia.
Bye.
Hello?
Habari?
Salama. Mbona unanipigia simu usiku huu? Kuna nini?
Una taarifa za mwanao?
Mama Franco, Kwa nini usinipigie simu asubuhi ili tuongee tuyamalize? Unanipigia simu usiku huu eh?
Hujajibu swali langu. Je, una taarifa za mwanao?
Ndio, ninazo.
Una maamuzi gani juu ya hayo?
Haya ni maamuzi ya mtu, siwezi kumfanyia maamuzi mpaka nionane naye ili nijue ni kwa nini kafanya hivyo.
Baba Franco, yule ni mtoto, hapaswi kumwacha akajiamulia mwenyewe. Sisi ndo tunapaswa kumpangia.